Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yalaaniwe Mapenzi. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Amar alikuwa amekwenda kule nje ya mji katika hoteli kwenda kumtafuta Soren. Alipofika kana muulizia mtaalamu Oscar na akamwambia kwamba mke wako kanipiga. Jamaa kuonesha kujali. Akaambiwa kwamba ameenda sehemu ambako kulikuwa na site. Alivyokuwa anaanza kwenda kule, jamaa yule wa kuitwa Oscar akawa anasema Amari. Baada ya kuwa amemuona Soren akasema, Amari, kama utanitaka radhi kwa alicho kama nifanyia mkeo, nitakwambia pahala alipo, wala hauna haja ya kuanza kujihangaisha kwenda kwa sababu hayupo. Amari aliwasha pikipiki yake na kusepa. Soren aliinuka kutoka alipokuwa amejificha na kucheka. Aisee, raha sana. Yaani leo nimeenjoy sio mchezo. Kumbe kutafutwa ni raha sana jamani hivi. Natamani kujificha kila siku yani. Ni mumewe. Soren alicheka tu kisha kama amegeuka nyuma alipokuwa mhudumu. Ni boyfriend wangu. Kiufupi ananipenda sana. Hawezi kumaliza hata dakika 5 akiwa yuko mbali na mimi. Just imagine, sijamaliza hata lisaa kwenye hii hoteli tayari ameshafika. Swareni aliita Amari na kumshtua kweli kweli Swareni. Kilichoendelea msikilizaji, endelea nami katika sehemu ya 4. Mtunzi wa simulizi yetu Yalaaniwe Mapenzi akiwa ni Bibia Salma Rashid Ramadhani, ikiwa inasimuliwa nami director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaipata ndani ya SMX app. Hii ni Android application inapatikana pale Play Store. Bila kusahau kupitia WhatsApp nambari 0677062012 unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tuendelee kupata burudani ndani ya simulizi Yalaaniwe Mapenzi. Mapenzi Yalaaniwe. Sora aligeuka na kumtizama taratibu. Ndiyo, samahani, nakufahamu? Aliuliza swali hilo akiwa anamtizama Amari kama mtu ambaye ni mgeni kwake. Amari aligeuka nyuma na kutizama kama kuna mtu nyuma yake. Sora alikuwa anamtizama na hakukuta mtu isipokuwa ni yeye tu. Rita, utashughulikia masuala ya malipo ya matibabu ya Oscar na piga simu hapa, kadi yangu ya benki iwekwe 500,000 muda huu. Soreni alimpita Amari kama mtu asiyemfahamu na kuelekea zake chumbani kwake. Ah, shenzi shenzi. Imebaki kidogo, yani kidogo tu angenikamata, ila na mimi nimejikaza ise. Hivi Soreni ndo ameniuliza mimi ni nani au? Rita alitikisa kichwa chake. Amari alijiandaa kwenda na alizuiliwa na mlinzi. Wanaingia watu wenye vyumba pekee. Amari akarudi kaunta na kuweka fungu la pesa akihitaji chumba namba. Alikuwa ametaja chumba ambacho kilikuwa kimepakana na Swareni. Aligeuka na kumtizama Oscar ambaye alikuwa ameingia akiwa na Rita. Upande mwingine wa simulizi, hii ndo mahali alipo. Jenisi alikuwa amemnyang'anya ile karatasi Mr. Paul aliyekuwa amebaki akishangaa. Alirudia pochi yake mezani kwa kuikimbilia kisha kama ameondoka na kumwacha Mr. Paul akiwa bado katika hali ya mshangao. Jenisi alitoka akimuita, ila mbele alimuona Mr. J na alitulia. Huyu anakimbilia wapi? Sifahamu, alijibu Mr. Paul na kumuuliza, kuna kitu unahitaji Mr. J? Hamna, nimechoka tu kukaa ofisini nikasema kwamba nitoke nje kidogo. Alafu Swareni mbona apigi simu kama amefika? Alivuta simu yake na kumpigia mwanae. Swareni, baba, Amari ameshafika? Ndio, hapana sijamuona mimi. Ndio, hapana. Naelewa nini sasa hapo? Wewe na Amari mmeshagombana tayari, si ndio? Amari ndo nani? Mbona mimi hata simjui? Yaani watu mwanzo mapenzi yao ni I love you nyingi sana. Nyie mnaanza na hamjuani kabisa. Aise. Nyie mnaanza na hamjuani kabisa. Nyie ajabu sana kwa kweli. Haya, natumai wote mko poa. Baadaye. Mr. J alikata simu na kubaki kana jiuliza huyu mwanamke katimka na wapi lesilesi tu namna hiyo. Upande mwingine wa simulizi, Swareni, Swareni. Amari alikuwa nje ya chumba cha Swareni akiwa anagonga na Swareni alikuwa amevuta simu ya mezani kisha kama amepiga reception. Kuna mtu anagonga mlango wangu hapa na simtambui. Tafadhali sihitaji usumbufu kwenye chumba changu, kama hamwezi kulishughulikia hilo mnijulishe niende hoteli nyingine. Swareni alikata simu na kubaki anacheka tu. Nitakukomesha na kuambia. Alinyata hadi mlangoni na kwenda kusikiliza vurugu aliyokuwa amesababisha. Swareni, najua upo ndani. Tafadhali fungua mlango, nahitaji kuzungumza na wewe. Mister aliitwa Amari na hapo alipogeuka alikutana na walinzi wawili pamoja na mhudumu wa reception. Tumepokea malalamiko kutoka chumba hichi kwamba unamsumbua kwa kugonga-gonga mlango wake na hakutambui. Samani, hapa wapo watu wengi sana ambao wamekuja kupumzika, tunakuomba uende chumbani kwako. Amari akaelekea mlango wa chumba chake na kufungua kisha akawa amezama ndani na kufunga mlango. Alifurumusha ufunguo kitandani kwa hasira kweli kweli. Papo hapo ikasikika sauti ya simu yake. Alitoa simu mfukoni, alikuwa ni Samra. Amari, umefika? Mbona umeondoka mwenyewe na tulikubaliana kwamba tunaenda wote? Nilikwambia upumzike uonekane vizuri. Ukiwa sawa ndo uje. Vipi swali, umeona? Ndio, yani ananitreat kama vile ni mwizi au ni jambazi ambaye ameliona.
Au ni shetani ambalo amelitoa kwenye njozi zake? Kivipi? Akauliza Samra. Unaweza kuimagine Swareni amenitia walinzi mimi na anasema kwamba eti namsumbua, hanifahamu mimi ni nani? Unasema? Swareni huku hanijui kabisa yani. Anaona kama vile mwizi. Nilikwambia lakini. Yaani ni rahisi kusamehewa na shetani lakini sio Swareni. Huna namna hapo, pambana tu. Amari, nakuja. Samra baadaye kuna mtu anagonga mlangoni kwangu hapa. Sawa sawa. Amari akaelekea mlangoni na kufungua mlango. Kwa kuwa uko hapa, kwa nini usitusaidie kazi mbili tatu? Haina shida, kuna kazi gani kwani? Wewe twende tu huku nikakuonyeshe. Swareni alitoka nje baada ya kusikia hatua zao. Anampeleka wapi? Naye alifunga safari akiwa anawafuata nyuma nyuma. Miss Swareni aliitwa na mdada wa reception. Vipi bado anakusumbua, tumbadilishie chumba? Badilisha chumba kama kuna uwezekano huo. Swareni aliita Oscar akimzia safari yake. Nimeshindwa hata kuweka chakula mdomoni. Swareni mtazama na mwisho alionekanika wakiwa wameketi wawili huku Swareni akiwa anamnywesha juisi kupitia kijiko. Mawatu mengine bwana yameletoka kwenye hii dunia kuharibu tu mipango ya watu. Kuna kitu ambacho unazungumza Swareni? Mnafanya haraka, nina biashara zangu mimi hapa. Haraka ndo siwezi kwa sababu hata meno yenyewe yananiuma. Kujifanya tu. Mwanaume unakuwaje mlaini hivyo? Alinong'ona Swareni. Kwa nini usitoe sauti wakati tunazungumza? Kwani hapa natoa nini? Na huyu kampeleka wapi Amari, mbona harudi? Alitoa simu yake na kumpigia Samra. Swareni, hebu umpigie simu Amari, muulize yuko wapi. Fanya haraka uunganishe nisikie kabisa jibu lake mimi. Shogangu, umeniacha unauma, una hata unaendeleaje, unamuulizia tu Amari moja kwa moja. Piga simu bwana, washamaliza nusu saa hapa alafu Lita ndo kamchukua. Lita? Wewe Swareni ni mzima kweli? Huyo Lita anayepita na kila mwanaume? Umesahau alishamwekea Mr. Poa dawa kwenye kinywaji chake na akampeleka chumbani kwake. Mungu wangu nilisahau. Hebu kata simu. Yaani namaanisha mpigie sasa. Samra alimpigia Amari simu na kumwambia kwamba na kuunganisha na Swareni hapa, anataka kujua uko wapi kupitia mimi. Haya sawa. Mfanye ahisi wivu chapu sana, atakufuata hapo ulipo. Sawa. Samra aliwaunganisha. Halo Amari. Naam. Uko wapi? Paradiso ndogo ndugu yangu. Yaani huku ni hatari, kuna watu wa kuwapiga picha hawa isiwa wamejazia hatari. Alafu guess what? Ni mavazi ya bikini tu. Yaani kiukweli ningesikitika sana kama nisingewapiga picha hawa warembo. Baadaye kidogo Samra, ngoja basi niwapige picha watu wenye bikini zao hapa. Amari alikata na ni kama alikuwa amepandisha kichwa cha Swareni. Swareni, unaenda wapi? Namfuata mchumba wangu. Alafu wanaume wote washenzi zao pumbavu zenu. Mbwa nyinyi tena mkiongozwa na Amari. Swareni aliondoka na kumwacha Oscar akiwa anacheka tu na alivuta juisi yake akaanza kunywa. Natamani ningekuwa Amari aise. Huku wameenda beach. Beach iko wapi? We taxi, nipeleke beach. Beach? Beach gani? Wewe tutatembelea beach zote, nipeleke tu kwanza iliyopo karibu. Au kwa mnaga beach ndo maana nimekuuliza beach gani? Hamna. Ndio, ila ndani ya hii hoteli huko juu kuna kuga na swimming pool na watu wengi hupendaga sana kuja hapa kwa ajili. Swareni alishuka na mbio mbio kurudi mapokezi. Iko wapi swimming pool? Juu kabisa ya jengo huko. Pia swimming pool yetu ina sound. Swareni hakuhitaji maelezo yake, alielekea ndani ya lift na kupandisha juu kabisa. Sijakwambia kwamba anahitaji ajisajili ndo aende. Tumeshahamisha vitu vile vya Amari hadi katika ghorofa ya 3 chumba namba 21. Mhudumu alimpatia ufunguo dada yule wa reception. Chumba namba 22 kiko wazi? Aliuliza Janice aliyekuwa amekwisha fika na kuyasikia maongezi yao. Ndio, karibu. Swareni alifika juu kabisa na kukuta mziki mkubwa, yani ilikuwa ni paradiso ndogo kusema Amari, na Amari ndiye ambaye alikuwa akishughulika kuwapiga wadada wadada picha. Hebu tuone. Mdada mmoja kama amemsogelea Amari na kumshika bega huku akiwa anatazama picha zake. Swareni alimtizama kuanzia chini na alikuwa amevaa bikini na kabrazia tu kadogo hivi kalichokuwa amefunika chuchu zake za mbele tu, ila kote alikuwa uchi. Alifika na kuutoa mkono kisha akasimama na kumtizama. Hey yo, shida nini? Swareni alimkamata mkono na kumtoa pale. Kwani huwezi kumuongelesha hadi umshike bega lake na ujiegemeze tu na kajimwili chako hicho, eh? Kaa mbali kabisa na mume wangu. Swareni alienda kaketi sehemu moja na kumtizama Amari ambaye alikuwa akiendelea kupiga picha. Amari aliamua kumchokoza tu na sasa alikuwa ameenda kumshika mguu mdada mmoja hivi, kumpandisha juu, alafu akawa amemshika kiuno kukisogeza karibu na pahala alipokuwa ameweka mguu, alafu kichwa chake akawa amemfanya kirudi nyuma hivi kidogo, huku kiunoni akiwa amejibinua. Yes, yes, nice pose.
Alimpiga picha na alipokuwa ametaka kumfuata tena kwenda kumtengeneza pozi jingine, Soren alishafika. Unataka akaje nikusaidie? Maana kutoka kule hadi hapo utakuwa umechoka sana. Lakini sichoki, usibishane na mimi, maana hata hilo likamera lenyewe nitalipasua sasa hivi. Kwanza wewe ni mpiga picha wa kampuni sio binafsi. Kwa nini unapiga picha? Lita ndo alioniomba, kwa hiyo hawa sio watu wa ofisini. Wewe unamjua nani hapa? Au umenogewa kutazama vichupi vyao sio? Akusema ukweli ndio. Alijibu Amari akicheka na kauli ile haikumpendeza Swareni. Swareni aliita Amari baada ya kuona uso wa Swareni uko tofauti na wa mwanzo. Sijamaanisha, nilikuwa natania tu. Sawa, alijibu Swareni na kutoka zake pale. Oh shit. Amari alirudisha kamera kwa wahusika na kuanza kumfuata Swareni nyuma nyuma. Swareni, sikumaanisha bana, usinihukumu kwa hilo. Swareni aliita Amari na Swareni alikuwa ameshafunga lift akishuka chini. Amari ilibidi ashuke ngazi mbio mbio kumfuata. Swareni alishuka wa kwanza. Ni mume wangu Amari, kwa nini msiniambie ameenda wapi? Mume wako? Mke wake mbona wako naye hapa? Anyway, mpigie simu na umuulize mume yuko wapi. Simu yangu imezima chaji. Ina maana kwamba huwezi kuniamini? Nitajie namba za mume nimpigie simu. Alizungumza hilo Soren na Jenice kama tabasamu na alipokuwa amemuona Soren. Haina haja maana tunakaa vyumba vya karibu tutaonana tu. Soren aliita Amari akifika chini na kumshika mkono wake. Sikuwa namaanisha jamani, mbona unanitesa hivyo lakini? Ufunguo wa chumba chako upo hapa kau. Amari hakumaliza sentensi yake baada ya kumuona Jenice. Jenice alimpungia mkono akitabasamu. Umefuata nini huko? Nipe ufunguo. Mapokezi alikuwa ametoa ufunguo wa chumba cha Amari. Chumba changu nimewachia, alimjibu mtu wa reception kisha akaondoka huku akiwa kamshika mkono Amari. Swareni alipanda na Amari mkuku mkuku hadi katika chumba cha Amari na kufunga mlango. Swareni, utalala kwenye kochi na lala kitandani na usinifuate. Ni sawa kwangu mami, lakini kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu Jenice. Nimesema kwamba nalala Amari, na ole wako uniache ndani utoke nje. Okay, nakusubiri uamke tuzungumze. Amari alienda kuketi kwenye sofa aliyopewa taarifa ya kwamba usiku ukiingia atalala hapo. Amari, hamku na naye ku nini na nani? Usiniigizie, niliwaona pale jikoni namna jinsi mlivyokuwa mkiromasi wapenda nao tunakuvuana nguo zenu pale. Swareni aliita Amari kwa mshtuko na kuinuka, kwani hakuzania kama lile lilikuwa limeonekana. Haikusimama yeye, si ndio? Swareni, unaweza kuniruhusu nikuelezee namna jinsi ilivyo, sio kama unavyodhani kipenzi? Sikuzani Amari nilivyokuwa nimeona tena wewe ndo ambaye ulikuwa unashughulika ipasavyo kabisa. Swareni, wewe usiongeze hatua yako hapo. Amari alisimama pale pale alipo na kuacha kumfuata Swareni. Na hapa mbele za Mungu sijafanya naye chochote kile, na mimi sio mwanaume kama unavyokunadhani. Janice ndiye yule mke wangu ambaye nilikuwa nimekuambia amefariki. Nilipokuwa nimemuona ni kama vile nilikuwa nimechanganyikiwa kuhusu hisia zangu. Na alipokuwa amenisogelea nikawa nimeshindwa kujizuia kwa mwanzoni, ila mwishoni nilitambua kwamba nakupenda wewe na sio yeye tena. Swareni baki akitizama tu bila hata kusema lolote lile. Swareni, hapa mbele za Mungu nasema kweli kabisa sijalala naye. Najua hujalala naye, maana ungelala naye lazima tu angenipa yeye taarifa wa kwanza kabisa kabla yako. And samani kwa nilivyokuwa nimekuambia kule, ni kama nilikuwa nahitaji muda kuweza kufikiria kama niko sahihi na hisia zangu. Kwa hiyo nikupe muda mwingine tena? Hapana. Tizama ndani ya masaa machache tu ambayo haukuwa mbele ya macho yangu, nimehisi kama vile ni miaka 10. Yani nimeshindwa kuvumilia hadi nikawa nimekufuata, na moyo wangu ulikuwa unaniuma sana kwa zile kauli nilizokuwa nimekuambia mimi. Kwa hiyo una uhakika unanipenda mimi na sio mkeo Jeni? Ndio. Vipi kama mwanao atamtaka mama yake na akanikataa mimi? Swareni, hayo ni mengine tena. Tuachane nayo kwa sasa hivi, ila nakuhakikishia kwamba nakupenda wewe tu. Swareni alichekelea tu. Swareni, yameisha sasa eh? Bado. Kwa nini umempatia pete yangu? Pete? Ndio, pete ulikuwa umepanga kunivisha mimi, ila ukampa yeye na akaivaa shingoni kwenye cheni. Pete? Bado Amari alikuwa anajiuliza. Ulimwonyesha Samra? Ah, ile pete ilikuwa ni pete yake ya uchumba. Kwa hiyo kama ni yake. Swareni, unaweza kuacha kama maneno yangu mbele ili unielewe? Swareni alinyamaza. Nilitoka jikoni pale nikiwa nimekuandalia kifungua kinywa. Tena tulisaidiana na Samra, nikawa nimeweka pete ile kwenye tray niliyokuwa nimekubebea. Wakati nikiwa nakaribia ofisini kwako ndipo nikawa nimekutana naye. Nilidondosha tray na nadhani na pete kama imedondoka hapo hapo pia. Sielewi kama alikuwa ameichukua au na kuivaa.
Sawa, yote 9 10, kwa nini univalishe mimi pete yake? Swali ni wewe si ndio umeniuliza hapa, kwa hiyo kama ni yake? Na nimekuuliza sasa hivi kwa nini hutaki kunivisha pete yake, pete ya marehemu mimi? Amari alishusha pumzi yake. Na kuchosha eh? Hapana. Ndio sema swali ni unaongea sana, nimeshachoka na maswali yako. Hapana kipenzi, nitajibu yote kwa sababu ujinga huu nimeshajisababisha mimi mwenyewe. Ayajibu. Swali ni nilikuwa nikithamini kila ambacho kilichokuwa cha mke wangu, hata moyo wangu bado nilikuwa nimeweka kwake. Just imagine zaidi ya miaka 10 sijawahi kabisa kuanzisha mahusiano na mwanamke yote yule. Sijawahi kumtamkia mwanamke yote na kupenda, wala sijawahi kabisa kuruhusu moyo wangu umpende mwanamke yote yule. Ila imekuwa ni tofauti na nilivyokuwa nimekutana nawe siku ya kwanza tu, tayari nikawa nimehisi utofauti moyoni mwangu. Lakini nilijiambia kwamba ni vile wewe ni mzuri na sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe kwa muda mrefu sana. Sorry, nilipokuwa nimekaa karibu na wewe ndipo nikawa nimezidi kukupenda zaidi. Just imagine mwanaume ambaye hajawahi kupenda mwanamke yote kwa miaka 10 akupende wewe kwa siku moja tu. Ukweli huo? Aliuliza swali ni na ama alishatambua udhaifu mkubwa wa swali ni kumsifia tu. Ya, na ndio maana nikawa nimechukua pete ya mke wangu na sio mke wako tena. Ndio, sio mke wangu tena. Nilichukua pete ya aliyekuwa ex-wife wangu na kutaka kukuvalisha wewe. Hiyo ni kuonyesha tu kwamba namna gani una thamani kuliko vitu vyote ambavyo Janice alikuwa ameniachia maishani mwangu. Hadi mwanao? Swali ni usijali mwaya, yameisha. Kweli? Ndio, nakupenda Amari wangu. Swaleni alimsogelea Amari na alipotaka kumbusu Amari alimkwepa. Wakati nakupigia simu ulikuwa chumbani na ulikuwa na mwanaume nani huyo? Chumbani? Unajizima data eh? Ah, saa ile. Saa hiyo hiyo. Alikuwa Oscar. Vizuri sana. Hadi jina unamjua si ndio? Amari alimtambua mara ajitambulisha kwangu. Alijitambulisha. Mlikuwa mnafanya biashara gani hadi mkafikia hatua kutambulishana? Mapokezi alinipa funguo wa ziada wa chumba chake. Sasa nikawa nimeingia chumbani kwake na kuelekea uani. Sasa yeye ndo akawa amekuja muda huo na kuingia ua. We nyamaza kwanza. Yaani unasema kwamba ulikuwa umepewa ufunguo wa chumba chake, si ndio? Ndio. Ukaingia chumbani kwake? Ndio, alafu mimi ndo naongea hapa. Sawa. Sorry na kanyamaza. Ulivyoingia tu pap moja kwa moja msalani. Eh? Ndio. Na yeye alivyokuwa ameingia pap akaelekea huko msalani, si ndio? Ulipo wewe. Ndio. Swali. Utaeleza vizuri nini ambacho kilitokea. Mambo ya kuniambia kwamba eti uliingia chumbani kwake eti ulikuwa umepewa funguo wa ziada, tangu lini mtu akaruhusiwa kuondoka na ufunguo wa hoteli? Eh? Najaribu kukuelewa lakini yaani havieleweki. Yaani wewe ukaingia chumbani kwake na wakati nakupigia simu na yeye pia akawa chumbani kwako. Kwa hiyo mmeingiliana vyumbani, si ndio? Amari aliamua tu kumkomesha Swaleni kama alivyokuwa amefanya kwake. Amari, kama uamini twende kamuulize hata meneja wa hoteli. Alivyokuwa amefungua tu nikawa nimeanza kumpiga Amari. Nikijua kwamba nikibaka basi ndio meneja kama amekuja pale na kuanza kusuluhisha. Amari, kweli eti. Sawa, sasa na huo ugomvi ndo ulishughulikiwa chumbani kwako sasa eh? Ah. Sasa huyo Oscar alifikaje chumbani kwako? Na kwa ruhusa ya nani? Na kwa nini nakupigia simu unakata, ukakata? Haijatosha ukazima kabisa simu na ndani kuna mwanaume. Sema naongea sana si ndio eh? Hapana, lakini haya, ulikuwa unafanya nini na chumbani na Oscar? Yeye alikuwa amekuja kusema kwamba eti nikamtibu. Ukamtibu? Sorry. Unafanya ya nesi labda au wewe ni daktari huenda mimi sifahamu, si ndio? Ah, sina. Sasa anakujaje kwako ikiwa huna hata kazi ya kusafisha tu maiti? Amari jamani. Nagubwe. Ah. Na kierele sana, si ndio? Naongea sana, eh? Ndio. Alijibu swali na kujishtukia. Amari alibaki anacheka tu. Hebu njoo nikukumbatia Pakistani wangu. Nimekumisi mwenzako. Swali alitabasamu na kumfuata Amari, alimkumbatia kwa nguvu sana. Nilikuwa nimemisa na harufu ya perfume jamani, yani maana inanichanganyaga sana. Inaitwaje hii perfume? Nimemix mwenyewe. Wow, ni nzuri sana. Inanukia mpaka inanukia tena. Swareni alibaki na tabasamu tu. Swareni, abe. Amari alimtoa na kumshika mkono. Tunaenda kukutana na mambo makubwa sana zaidi ya hili Swareni. Namfahamu Jeni vizuri, sio mwanamke anayekubali kushindwa kirahisi. Lazima tutafanya kila awezalo kujaribu kututenganisha. Tafadhali na kuomba kuwa na imani na mimi, sawa? Sio sawa mdomoni Swareni, sawa kutoka moyoni. Narudia kwamba yatakuwa ni magumu na yenye kuumiza, ila nakupenda na nakupenda tena, nakupenda sana na sitarajii kabisa kukuumiza katika maisha yangu yote.
Asante Amari, na kuahidi kama kutakuwa na chochote kile basi nitakufuata wewe moja kwa moja. Nashukuru Swaren, na naomba basi nikuumize tena huko kidogo tu. Haikuuma, ilikuwa tamu. Tamu? Wewe si ndio ulikuwa unaniambia Amari inauma? Tamu. Sasa nikaa najiuliza kadem kangu aka kanaumia au kanasikia utamu? Aliuliza Amari huku akiwa anapandisha nguo ya Swaren na kumpapasa mapajani. Alikuwa anasikia vyote vyote. Sasa hivi nitahakikisha kwamba unasikia kimoja tu. Alijibu Amari na kumkisi Swaren shingoni, kisha akamepanda hadi kidevuni mwake na kumng'ata kidogo. Amari, mlango uligongwa na wote walitulia, kisha akawa ameachana na Amari akamwambia kwa sauti ndogo tu, tangulia kitandani. Swaren akaelekea kitandani huku Amari akiwa anaenda mlangoni. Samahani Swaren, nimeambiwa kwamba anakaa chumba hichi. Amari alimtazama kwa sekunde kadhaa akiwa yuko kimya na kuitwa Swaren abe. Swaren alikuja na alikuwa ni Oscar. Nimekuletea bili unayopaswa kulipia. Kwani Lita hajalipia? Sijamuona. Sasa umetokaje hospitali kama bili haijalipiwa? Akauliza Amari na kuchukua ile bili kisha kama amevuta wallet yake. Nilitoa fedha zangu mimi. Amari alihesabu kiasi cha pesa kuongeza 20,000 alafu akamempatia na kumuuliza, kuna kingine? Hapana, asante. Kaa mbali na mwanamke wangu Oscar. Kaa mbali naye tena mbali sana, sijai kabisa kuwapendaga vijana wa aina yako mimi. Okay, I'm sorry, ila usizanie hivyo, mimi nilihitaji fidia tu. Huonekaniki kama ni mtu uliyekuwa umeshindwa kulipa 21,000 wewe, 650. Eh? Wakati chumba cha kima cha chini kabisa hapa ndani ni shilingi 50,000. Tunaenda kwa bajeti bro. Sawa, nashukuru. Kaa mbali na mwanamke wangu. Natumaini kwamba sitarudia kauli ya kukaa naye mbali. Sawa. Relax bro, naenda. Oscar alikuwa ameondoka huku akiwa anageuka geuka nyuma kuwatizama. Kumbe mimi ni mwanamke wako na hata sijui. Nani kasema hujui? Amari alifunga mlango na kumsogeza Swaren mlangoni kisha kama ameanza kumbusu. Naweza kukuomba jambo moja tu la kiuenda wazimu labda? Ehe. Akikusemesha huyu mtu usimjibu. Okay. Nakupenda Swaren. Nakupenda Mo. Akimaanisha kwamba nakupenda zaidi. Basi bwana. Oscar alitoka nje ya hoteli na lilikuwa limeingia gari moja kali sana. Bosi, kachukua begi ndani. Sawa, ile alikuwa amepigia kufika ofisini kwetu ili hapa. Oscar alipokea na kuingia ndani ya gari kisha kama ilitupia kwenye siti ya pembeni tu huku akiwa anafikiria namna jinsi alivyokuwa amejibiwa na Amari. Swaren akataja jina hilo tu huku akiwa anajilaza kwenye kiti cha gari katika siti na kusikitika sana. Upande mwingine wa simulizi. Umeenda wapi Janice zaidi ya masaa 5 uonekaniki na kuna dokumenti za muhimu sana unapaswa kuzisaini? Kiukweli mume wangu utanisamehe, sikuwa na amani kabisa baada ya kupata taarifa za Soren. Taarifa gani tena? Wanasema alikosokosa na pikipiki. Nini? Pikipiki? Pikipiki gani hiyo? Mko wapi sasa hivi? Hapana, hapana, punguza pressure Mr. J. Hata mimi nilipokuwa nimeambiwa amekosokosa sikuweza kuamini kabisa, nikasema nitakuja mpaka hapa nithibitishe na Soren ni mzima kabisa. Si unajua tena watu wanavyopenda kuongezaga chumvi. Una uhakika? Ndio mume wangu, siwezi kukudanganya, ni mzima kabisa Soren, ila kwa kuwa nimepata hofu nitakaa naye hapa hadi hii project itakapokuwa imeisha, kisha nitarudi nayo kwa nyumbani. Vipi, hamnihitaji mimi? Akauliza Mr. J. No, tuko vizuri na Andy Soren ni huyu hapa, waweza tu kuzungumza naye ili aweze kuniamini. Janice akampatia simu Soren alikuwa ametoka chumbani akiwa anaelekea nje ya hoteli kwa sababu zake binafsi. Mr. J, binti yangu mzima wewe? Ndio baba, mimi ni mzima tu. Alijibu Soren. Oh, roho yangu imepoa ise. Ni ajali gani tena jamani, mbona kila siku unakosa tu barabarani Soren ikiwa una gari? Hamna, ni kwamba nilikuwa navuka barabara bila kujiwekea umakini ndipo ilikuwa limetokea hilo. Tafadhali binti yangu kuwa makini na barabara. Sawa baba. Au ni kutafutia dereva? Baba, kuwa na amani. Amari, nasikia naye yuko huko pia. Ndio tupo naye. Naona kila mtu alipata shaka juu ya kilichokuwa kimekukuta, hata Samra pia hayupo tena kwake, amekufuata huko huko. Samra si anaumwa? Sielewi mimi, ni sawa tu, moyo uko na amani kwa sababu upo na mama yako, hawezi ruhusu kabisa chochote kibaya kukupata. Sara akamtazama Janice na kumpatia simu, ila alipokuwa ametaka kuondoka Janice akamshika mkono wake. Usijali mume wangu kipenzi, kila kitu kipo sawa tu, nimekumisi sana. Haya baby, nakata simu sasa eh. Swareni, swareni, swareni. Nilifikiri hadi muda huu babako atakuwa nazo taarifa zangu na mume wangu kipenzi Amari. Mwambie wewe mwenyewe kwa sababu hata wewe ni mume wako pia. Kiukweli nataka kumwambia lakini naogopa ule ugonjwa wake wa moyo. Si unaelewa, akiambiwa kitu cha kushtua tu tayari inakuwa ni shida. Na vipi kama atafariki kama mama yako? Janice.
Hivi vita ni vya kwetu wawili, tuone nani ambaye atakayeondoka na Amari hapa. Asina haja kumpambania mwanaume ambaye yuko mikononi mwangu kwa muda huu. Kama ulivyosema ni kwa muda huu na sio milele. Tizama jinsi alivyoniona tulivyokuwa amechanganyikiwa juu yangu. Na ndani ya nyumba mama na babako jikoni kwenu. Niliwaona. Una kingine kipya Janice au Mama Nuhu? Janice alibaki akiwa ametoa macho. Nadhani huna kingine. Haya, enjoy. Soren alikuwa ameondoka huku akiwa anamlaani vibaya mno. Mshenzi wewe, na una laana za kwenu ndo maana ukamkimbia mumeo na mwanao. Kwanza Amari sio mume wako tena. Ulaaniwe, ulaaniwe, ulaaniwe tena. Soren aliita Samra akiwa anasimama mbele yake. Wewe umefuata nini huku? Oh Mungu wangu, nimesikia Janice likiwa limekuja huku. Ningewezaje kukaa kule na wewe mchawi Karabaha amekufuata huku? Wewe tena bodyguard maskini. Utakaje mjini wakati mshahara wako umekuja huku? Eti amemwita ni bodyguard maskini? Samra alimuuliza shoga yake Soren. Achana naye huyo naye. Anataka kufia mikononi mwa watu tuna ukimwi wake hapa. Soren aliita Janice kwa nguvu na kumfuata. We Karabaha, kitulize mbu. Usiniharibie mudi hapa Samra. Twende shogangu. Soren alikuwa ameondoka na Samra wakiwa wameshikana mikono yao. Soren, utalipa kwa hili, utalipa kwa hili na kuapia. Alikula kiapo hicho Janice huku akiwa anakunja ngumi yake kuashiria kwamba alikuwa amemaanisha kile alichokuwa anakisema. Upande mwingine wa simulizi. Bibi, mbona mawazo sana? Hamna mjukuu wangu, siwazi chochote kile. Hapana, una mawazo sana. Na mbona umeshika picha mama mkononi? Mama Amari alijitazama na kweli mkononi mwake alikuwa ameshika picha ya Janice. Hamna, nimeishika tu. No. Hebu keti hapa mjukuu wangu nikuulize kitu. Noah alikaa pale alipokuwa ameamrishwa na bibi yake. Mama Amari alikaa kimya kwa sekunde kisha akawa ameshapumzi na kuuliza. Kwa mfano, ni mfano lakini babako akapata mwanamke mwingine mzuri sana kuliko mamako. Alafu mamako huyu naye akawa amekuja, utamchagua nani uishi naye? Sijakuelewa, yani kwamba hapo yani kuna mama wawili au? Eh? Ndio. Ambao ni mamangu marehemu na mamangu mpya, sio? Ndio, tuseme kwamba kama mama yako pia hakufaga. Baby, ni kweli mamangu hakufa? Akauliza Nuhu kwa furaha sana. Nimesema kwa mfano, yani utamtaka mama yupi? Kati ya Swareni na mamako mzazi? Of course nitamtaka mamangu mzazi. Kila mtoto anatamaa ya kuishi na mamake kama ilivyo kwa baba. Unamjua Swareni? Swareni? Yule binti mzuri aliyekuwa analia hapa jana nzima. Ah, yule aliyemgonga baba. Hakumgonga yeye, babako aligongwa na vingine kabisa huko. Sasa ndo nakuuliza kati ya huyo sasa Swareni na mamako utamtaka nani? Swareni na mamangu? Mamangu? Wewe una akili vizuri wewe. Yaani mamako alikuacha kwa babako ukiwa mdogo sana. Aliudanganya ulimwengu mzima ya kwamba amefariki mwanangu. Alikuwa ni kama kichaa akiwa analia tu siku kucha kwa ajili ya huyo mamako. Leo hii umekuwa mkubwa na umeshakuwa mbaba. Mwanangu naye ameshampenda binti mzuri tu, nategemea ndoa kutoka kwao, alafu eti huyo marehemu anafufuka. Bibi, Mama Amari alijishtukia naongea kwa sauti kubwa sana tena ya kufoka na kutisha kweli kweli. Samahani, sijamaanisha. Unamaanisha mamangu yuko hai? Nilisema mfano tu. Akasisitiza Mama Amari na kuinuka kama ameondoka na kumwacha. Mamangu yuko hai? Ah, ina maana mamangu hajafa? Hapana, siamini jamani. Mamangu yuko hai, mamangu yuko hai, mamangu yuko hai. Noah alikuwa ameanza kupanda juu ya masofa na kurukaruka kwa furaha kweli kweli ya hali ya juu. Amari, natambua kwamba unampenda Swaren, lakini upendo wako juu ya Swaren hauwezi kabisa lingana na upendo uliokuwa nao juu yenu. Kama mimi ilivyotokea nikuchague wewe au babako, basi nilikuchagua wewe na kwenda kukaa mbali kabisa na babako, huku nikikuongepea kwamba babako ni marehemu. Natamani usiishi maisha niliyokuwa nimeishi mimi ya majuto kwa miaka yangu yote. Natamani sana uishi ukiwa na furaha ya moyo wako wote na sio uishi kwa nusu ya furaha ndani ya moyo wako. Natamani usiyapitie niliyokuwa nimeyapitia mimi Amari. Mungu wangu, tafadhali mfanyie mwanangu wepesi katika mtihani huu. Alikuwa anaongea mama yake na Amari. Upande mwingine wa simulizi, msikilizaji. Swaren, mume wangu, aliita Janice ambaye alikuwa ametokea nyuma ya Amari ambaye alikuwa amejifunga taulo tu. What do you want, Janice? What do you want? Akimaanisha unataka nini Janice? Unataka nini? Nakutaka baba wangu. Amari alibaki anamtizama tu Janice na alimsogelea kwa ukaribu kwa anatembea kwa maringo na kumfikia. Alitoa mkono wake na kutaka kuuelekeza kwenye tumbo la Amari lililokuwa limechongeka ipasavyo. Oya, we, tuheshimiane. Amari akarudi nyuma.
Amari, kuna kitu ambacho hujaelewa mpaka muda huu. Ni wewe ufanye uchaguzi either Nuhu au Swareni. Uchaguzi wa nini? Wote ni wa kwangu. No, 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 Amari. Unajidanganya, huwezi kuwa na wote kwa sababu sitamruhusu Nuhu aishi na Swareni. Mimi nimeishi na Swareni na nazitambua heka heka zake. Wewe wajuzi tu hapa huwezi kabisa kumuelewa Swareni, na tena vile una upofu wa mapenzi ndo kabisa linaingia kushoto na kutokea kulia. Alifyonza tu Amari na kutaka kurudi chumbani kwake, ila Janice akamwona na kusema tena mbele yake. Sitaruhusu wewe uishi na Swareni pamoja na mwanangu. Au sijali, unaweza kumchukua tu mwanao uliyeshindwa kumchukua kwa miaka 10 ya nyuma. By the way, niko busy kumtafuta mtoto mwingine, kwa hiyo tusipotezeane muda hapa. Swareni aliita kwa hasira sana, na Swareni hakuwa mbali sana na pale, kwani alikuwa amejificha ili kusikiliza maongezi yao. Alijitokeza akiwa na kimeza kidogo kilichokuwa na chakula juu yake. We mbona unaita kwa sauti hivyo? Hujui kwamba hapa ni hotelini na sio nyumbani? Unasumbua watu hapa. Umeletea nini? Akauliza mara akiwa anafunua kilichokuwa kimefunikwa. Chakula chako pendwa. Hapana, chakula changu pendwa ni wewe Swareni. Twende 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 ndani, chakula changu. Nimeamka na njaa mimi. Amari, we koma mwanamke kumpigia pigia mume wangu kelele hapa. Na utoke hapa au niite walinzi wa hoteli hapa waje kutoe. Swareni amgeukia Janice akiwa anamtizama kwa macho ambayo Janice hakuwahi kuyaona hata siku moja. Amari alisukuma kile kigari ndani kisha akamrudia Swareni na kuanza kumbusu pale pale huku akiwa anamtomasa tomasa sehemu za maziwa. Amari aliita Swareni huku akiwa anajichekea chekea tu na mwishowe walizama ndani huku akiwa anafunga mlango. Inauma. Inauma kweli kweli yani. Basi sawa. Iko hivyo msikilizaji. Oscar alifika nyumbani kwake na alipokelewa na wafanyakazi zaidi ya 10 waliokuwa wamejipanga kila upande watano watano huku wakiinamisha vichwa vyao. Alifika sebuleni na kuketi kwenye sofa. Muda huo huo walikuwa wamekuja wafanyakazi wawili, mmoja alipiga magoti na kumvua viatu vyake huku mwingine akimlegezea tai shingoni kwake na kufungua baadhi ya vifungo vya shati lake. Prince Oscar, ungependelea kahawa au juice kwanza? Sitaji chochote kile. Hebu nawe fungua kamba haraka. Alizungumza Oscar huku akiwa anamsukuma kwa teke mfanyakazi aliyekuwa amedondoka chini kisha kama inuka na kumalizia kufungua kamba haraka haraka. Aliveshwa malapa ya ndani na mfanyakazi ambaye alikuwa ni wa muda mrefu ndani pale, walikuwa wanapenda kumuita Auntie Sue. Aliwataka waondoke na kumwacha Oscar mwenyewe. Prince Oscar, na kufanya message kidogo mabegani. Alitoa taarifa kabla ya kumshika Oscar, kwani mara zote Oscar hapendi kushikwa bila taarifa. Project yako iliendaje? Vizuri tu. Haionekani kama ilikuwa vizuri kweli. Hebu niambie, umempata prince wako? Wewe umejuaje? Haujawahi kuwa na mawazo kiasi hiki toka wazazi wako wafariki kwa ajali, na ndio maana nimehisi tu kwamba huenda ni mwanamke. Anaitwa nani huyo binti? Swaren. Jina zuri, hope kenyewe katakuwa ni kazuri zaidi. Yeah. Lakini mbona una mawazo vipi? Ni mke wa mtu? Haijalishi, sijai kutaka kitu mimi afunika nimekosa kwenye maisha yangu. Prince Oscar, najua unaogopa, unahisi kwamba yatatokea kama yale yalikuwa yametokea kwa Lilian, si ndio? Sasa hivi sitakaa mbali na huyo Swaren baada ya kumchukua. Unajua kwa Lilian nilikuwa nimefanya kosa kidogo tu, kama ningelimfunga kamba basi asingejiua kwa kuwa tulikuwa nimemua mumewe na mwanae. Auntie Sue alitulia kabla hajaongeza neno lingine. Lakini Prince Oscar, bosi alikuja mfanyakazi wake mwaminifu zaidi na ndiye dereva wake pia ndo mtu wake wa kulia kwenye mambo yake machafu machafu. Nimeshapata kila kitu. Hebu tuone. Alipokea ile tablet na kuanza kusoma wasifu wa Swareni. Ha, si unaona? Si unaona Auntie Sue? Hajaolewa, kwa hiyo natumaini kwamba hutaniambia kwamba nisirudie kosa nilikuwa nimefanya kwa Lilian. She's mine now. Akimaanisha kwamba ni wangu sasa. Prince, ninachojaribu kuambia ni kuwa mapenzi yalazimishwe. Hebu amini kwamba wako yupo tu kwa ajili yako. Ndiyo, hata kwa Lilian pia ilikuwa hivyo hivyo. Uliniambia maneno hayo hayo, lakini Auntie Sue, huyo sio Lilian, hajaolewa na wala hana mtoto. Nimesoma hapa, umesikia kabisa kwamba hana mume wala hana mtoto, ni mwanamke tu, ni mwanamke wangu mimi. Prince Os, yuko wapi chef? Chefu, tafadhali hebu andaa chakula kizuri na kitamu kwa ajili ya mgeni, atakuja siku hizi za karibuni. Ngoja nikwambie anapenda kula nini. Aliendelea kukagua taarifa za Swareni kupitia tablet. Kwa nini umefanya hivyo? Bado hujilaumu kwa kile kilichotokea kwa Lilian? Auntie Sue, hata nisingefanya mimi, unajua kabisa kwamba angepata hizo taarifa za huyo binti. Bado hujajifunza tu kilichomtokea Lilian. Uhisi hatia kuteketeza familia yake na huyo kichaa wa akili? Ni sawa Oscar kuwa hivyo kwa sababu ana matatizo ya akili. Vipi kuhusu wewe?
Ni pesa tu mbona waza? Auntie Sue, mimi sijui nakula nalalamikia nini ndani. Mimi hapo nimetumwa kazi na nimeifanya. Kama ulivyotumwa kumkamata Lilian na kumleta hapa kisha kumuua mumewe na mwanae alafu mkaitia nyumba moto, si ndio? Rightman wa Oscar alikuwa ametoa macho kweli kweli. Najua kila kitu mlichokifanya. Lilian alikuwa amekuja katika kampuni kwa ajili ya kupata riziki tu kwa ajili ya mwanae, lakini nyie ndio mmemcha. Auntie Sue, unadhani kwamba Sona atapenda zawadi gani kwa kumtazama tu? Unajua nataka nimnunulie kitu special hivi, alafu tazama hii nyumbani na muonekano wake, unadhani kwamba Swaren atavutiwa naye? Princess Kauna. Oscar alimvaa Auntie Sue shingoni na kumpeleka kwenye moja kati ya nguo zinazopatikana ndani ya hekalu hili la kifarume. Usijaribu kusema Swaren atakufa kama Lilian. Ulisema niachane na Lilian kwa kuwa sio mwanamke wangu na nilikuwa nimemwacha akajiua tu mwenyewe. Usijaribu kusema Swaren atakufa kama Lilian. Ulisema nimwache Lilian kwa kuwa sio mwanamke wangu na nilimwacha akajiua mwenyewe. Usisubutu kusema tena kwamba Swaren sio yule mwanamke ambaye ulikuwa umeniambia nimsubiri. Bosi aliita Rightman wa Oscar na alimwachia Auntie Sue ambaye alionekanika kupata shida katika kuhema. Aliingiza mkono wake kwenye gauni lake na kutoa Athlin inhaler. Akajipulizia na kuanza kuhema kwa nguvu kwa kiwa anatafuta pumzi yake. Auntie Sue, Swaren atapenda zawadi gani? Akauliza tena kwa mara nyingine tena Prince Oscar akiwa hajali ya kwamba kidogo tu angesababisha kifo cha huyu anayemwita Auntie. Auntie Sue alibaki akivuta hewa kwa nguvu na kupumua kwa nguvu, kwa nguvu nguvu sana. Auntie Sue aliita kwa ghadhabu Oscar. Maua, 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 alijibu Auntie Sue, na Prince Oscar aliinuka akiwa na tabasamu. Nataka kasri langu lipambwe maua ya kuvutia. Agiza maua makubwa na mazuri kwenye kampuni. Wakishamaliza nje, wahakikishe kwamba ndani pia maua yamejaa, sawa? Yes boss. Boss, kuna lile faili la project ambayo inayofuata ume. Oscar aliupiga mkono wa rightman wake uliokuwa na faili. Mimi nina kazi nyingine hapa na wewe unaanza kuniletea upuuzi mwingine hapa. Samahani bosi, samahani bosi, alijibu rightman na kuinama akiokota makaratasi yale yaliyokuwa yameambatanishwa na picha mbalimbali zikionyesha design za nguo, saa, mikufu, heleni na urembo wote walionao, huku picha ya Swali nayo pia ikiwemo kati yao. Rightman alianza kuzikusanya. Hebu fanya nilichokuwa nimekuagiza, achana nayo matakataka, atakusanya mwingine. Wewe, alimuita mfanyakazi mwingine ambaye alikuwa anapita. Alifika na kupiga magoti, na hii ndio ilikuwa ni sheria na amri yake. Yoyote yule atakayekuwa ameongea na yeye au atakapokuwa anamsemesha ni lazima apige magoti ili kumsikiliza. Ila hilo lilikuwa ni tofauti kwa Madam Sue na huyu Rightman wake. Okota okota fupeleka chumbani kwangu. Prince Oscar aliondoka huku Auntie Sue alibaki akiwa analia na kusikitikia nafsi ya Prince Oscar. Auntie Sue, uko salama? Akauliza Angel, mfanyakazi wa ndani ambaye alikuwa karibu zaidi na Auntie Sue. Niko salama, peleka hizo kabla hajakufuata hapa. Angel aliinuka na kuelekea chumbani kwa Oscar. Alifika na kuziweka kwenye kidro cha kitandani. Umenimisi eh? Akauliza Oscar na kumuinamisha Angel, kisha akamempandisha kisketi chake juu na kumshushia nguo ya ndani. Alivua na yeye nguo yake kisha akamejihudumia kwa sekunde kadhaa, na alipomaliza alimsukumia Angel chini kisha akamejitupia kitandani na kujilaza zake. Angel alinama na kupandisha nguo yake ya ndani kisha akameshusha sketi yake na kuondoka zake. Sio mara yake ya kwanza Oscar kumfanyia hivyo, anamfanyia kila mara anapokuwa anajisikia, na baada ya kumaliza tu humtaka aondoke. Angel aliingia ndani ya bafu na kujifungia huko huku akiwa anafungulia maji na kukumbuka namna jinsi alivyokuwa akiingiliwa kimwili na Oscar. Alijiziba mdomo wake, alilia tu huku akiwa anakumbuka mama yake ambaye ni kipofu na yuko nje tu ya nyumba yake, na baba yake alikuwa amezeeka sana, wakimtegemea katika kila kitu. Alijisafisha na kutoka akiwa yupo kawaida tu. Upande mwingine wa simulizi. Wewe mchawi Karabaha, kwani huyu Swali kaenda wapi? Nani mchawi Karabaha? Mtoto, unaweza kujiheshimu wewe? Umeshindwa kujiheshimu mwenyewe, mimi ndo ambaye nianze kuheshimu. Yuko wapi Swali? Maana anavyopenda ugomvi nilijua tu atakuwa anagombana na wewe, lakini kwa majibu yake inamaanisha kwamba yuko na Amari eh? Vipi, unapenda nyama ya kuku nikakununulie? Akauliza Janice, kwani anatambua udhaifu wa Samra. Kwani Samra, wewe sijawahi kuonaga na mwanaume, wewe vipi kwani? Nao kibao tena tele. Mi shoga, hata kama niachwe na wanaume watatu hapa tulipo bado sitakuwa single. Na unajua swali nakuwa napata wanaume wa maana alafu nakuwa napata wanaume wa kuwahudumia tu. Samra alimkata jicho huku paja la kuku likiwa liko mdomoni. Nope, tunaongea tu, usinifikirie vibaya. Unajua kama nafasi ulionayo wewe angelikuwa nayo Lita, na kuhakikishia Lita angelikuwa mbali sana.
Wewe unalizika tu Swaren kukupa tu vipochi vyake hivyo ambavyo hana kazi navyo, vinguo nguo vyake hivyo, unaona kama vile anakupenda, sio? Tizama sasa hivi. Yuko na Amari na uko mwenyewe. Sikwambii kwa ubaya, ila pindi Swaren atakapokuwa ameanzisha familia yake atakusahau kabisa na utaishia kula mshahara tu huku uchawa wako wa zaidi ya miaka 10 ukiwa hauna faida yote tena. Sawa shetani, kwa hiyo unanishaurije? Shetani? Ndio, tamaa za Adam na Hawa pale bustani ya Edeni ndio ambayo iliwafanya mpaka wakawa wamekosa kila kitu. Sasa naona shetani mpanga kazi umekuja na kwangu hapa. Wacha nikwambie, mimi sio Hawa, mimi ni Samra. Nyoka wewe, unakuja kwa umbile la binadamu unadhani kwamba eti nitaingia kinge? Shetani nyoka wewe, puu. Samra alibeba kuku wake aliyebakia na kuhamia meza nyingine akiendelea kupiga msosi. Janice aligeuka akiwa anamtizama huku akiwa anamshangaa sana. Nzuri hiyo. Samra aliendelea zake kula na Janice alikuwa ameita mhudumu kisha kama amemlipa fedha alizokuwa anastahili kulipa. Baada hapo aliinuka na kumfuata Samira. Ni vyema ufikirie kuhusu maisha yako ya mbeleni yawe tofauti na sasa hivi. Just imagine kuku tu huwezi kulipia kwa kuwa Swaren yuko ndani na Amari. Vipi kama watatengeneza familia? Janice alimgonga mgongoni. Kuzaliwa maskini huenda ilikuwa ni hatima yako, ila kufa maskini ni uzembe wako. Samra alisogeza na ile kuku mbali na yeye huku akiwa anaanza kuyakumbuka maneno ya Janice ambayo kwa kiasi fulani hivi alikuwa amemwingia. Aliinuka na kurudi tena chumbani kama amefungua chumba na bado hakumuona Swaren. Wakati huo Swaren alikuwa kitandani na Amari huku akimpapasa papasa nywele zake. Una vinywele vizuri kama vya babangu. Sasa kuna shida gani nikiwa na nywele kama za baba mkwe? Mbona wewe una kasura kazuri kama mamangu? Uongo. Hujamtizama kwa mamangu kwa umakini. Ana vilipsi kama vyako yani. Kwani namfahamu mamako? Aliuliza swali na Amari kama jikanyaga kidogo. Kwani hujamuonaje kwenye simu yangu? Hapana, hebu nionyeshe basi na picha ya mwanao pia. Nitakuonesha live usijali. Vipi, mtoto ameshaingia au bado nipambane hadi aingie? Alicheka tu swali na hapo kama ameshtuka. Ha? Nini? Samra, nimemsahau kabisa, nilimwambia kwamba aingie kule kwenye kile chumba changu ambacho nilikuwa nataka kukiacha ande sijampatia fedha yote ile. Hawezi kuwa amekula bila hela yote ile. Alijibu Amari na kumzuia Swaren asiende. No, no, namfahamu Samra vizuri. Akiwaga na mimi habebi pesa yoyote ile. Na hela zake zote ni za kuhongaga tu wanaume tu, shoga yangu huyo jamani. Na hela zako ni za kumpa shoga yako tu, sio? Amari, hebu niache niende bana. Nikabuku hadi kesho kutwa hivi maana ndo tutakuwa tumemaliza project hapa. Haina shida. Wewe nani kakwambia kwamba usimame mbele yangu ukiwa hivyo? Umenitamanisha bana, hebu rudi kwanza hapa. Dada aliita mhudumu. Mimi? Ndio wewe, samahani lakini. Haina shida. Alijibu Samra na kwenda pale reception. Miss Walen alisema kwamba tuachie chumba yeye atakitumia kimoja na mumewe, sasa akakupeleka tena wewe, hatujaelewa hapo. Mimi nitakitumia kwa siku mbili tatu, usijali. Samahani, ila utaratibu wetu ni wa tofauti na hoteli zingine hapa, unalipia full kabisa. Kama ni siku mbili zinakuwa ni mbili, kama ni tatu unalipia tatu, maana vyumba vyetu waga vina book online. Ni shilingi ngapi? 300,000. 300,000? Kwani siku moja shilingi ngapi? 100,000. Unapata breakfast bure. Pia tuna huduma za massage pamoja na swimming pool kwa malipo kidogo tu kwa walio ndani ya hoteli yetu. Sawa, nimekuelewa. Basi mimi sina hela kwa sasa hivi, iko kwa Swaren huko. Akishuka atakupa. Samahani, lakini kuna mteja ambaye anataka kuingia na tumemsubirisha kwanza kwa ajili yako. Basi ni Janice alitoa kadi yake na kumpatia mhudumu, tutaka kwa siku tatu. Mhudumu alipokea kadi na kufanya anayoendelea. Samra alimtizama Janice alikuwa anamchekea tu kinafiki sana. Alipokea kadi yake na kuondoka kimwacha pale Samra alikuwa amejiondokea kinyonge sana. Alizama ndani ya chumba chake na kujifungia mlango. Sasa maneno ya Janice alikuwa ameweza kumuingia swa. Mlango uligongwa kwa chumba chake na aliamini kwamba ni Swaren na akaenda kufungua kwa hasira sana. Ulikuwa wapi? Vipi tena ulikuwa wapi? Aliuliza Janice na kuzama ndani. Anyway, unakumbuka Mungu aliwashusha nyie wa kwanza na shetani ndo akawa mwisho. Kwa hiyo shetani mimi hapa nilikuwa nimechelewa kutoka bustani ya Eden hawa. Samra alibaki kimya bila hata kujibu chochote kile. Kile nilichokuwa nimekuambia hope unaanza kukifikiria sasa. Hapana, usizani kwamba unaweza kununua kirahisi hivyo. Subiri Swaren amke atakupa hela zako. Oh, ni Swaren tena. Na unasema kwamba amke? Una hakika kwamba amelala? Hebu nifuate. Janice alitoka wa mwanzo na alipokuwa amefika nje Samra bado hakuwa amepiga hatua yake hata moja.
Twende, alimrudia na kumshika mkono kisha akapanda naye hadi chumba cha Amari. Alifika na kugonga mlango. Swaleni kwa wakati huo alikuwa ameshatoka bafuni huku Amari akiwa kabakia. Alijifunga vyema taulo lake na kuchukua waini kisha kama ameelekea mlangoni na kufungua. Samra, aliita Swaleni kwa mshangao sana. Mwenzako alikuwa anakutafuta, nimekuletea maana hajui hata uko wapi. Jenice alikuwa amemuingiza Samra ndani ya kile chumba kisha naye akawa amefuata. Oh, mlikuwa mnakula eh? Aliuliza Jenice makusudi kabisa ili tu Samra aone chakula kile mezani, na kweli alikuwa ni kuku mzima aliyekuwa amenyofolewa sehemu ya paja tu, huku chakula kikionekanika bado hakijatumika tumika. Umemtolea wapi huyu? Akauliza Swaleni akiwa anamshika mkono Samra. Kwa hiyo ulikuwa hapa muda wote huo ambao mimi nateseka na njaa? Ulikuwa hapa muda wote ambao nafukuzwa kwenye kile chumba? Wamekufukuza? Kwa nini? Ulilipia kwa muda gani? Oh, sorry. Nilikuwa nataka kuja Samra lakini Amari alinizuia. Kwa hiyo Amari ni bora kwako kuliko mimi, si ndio? Samra, kuanzia nije unajua kwamba sijara kabisa, lakini hapa ndani mko mpaka na mawaini, sio? Samra, samani, kiukweli nilikuwa nakuja lakini Amari. Ndio, nimeshajua Amari alikuwa amekukataza kwa sababu yeye ni bora kuliko mimi kwa sasa hivi. Samra, usiseme hivyo shogangu. Wewe ni rafiki yangu wa kipekee tena wa dhati kabisa. Niachie unafiki mimi hapa. Wa kipekee? Ningelikuwa kipekee basi ungenisamea haraka sana kama ulivyokuwa umemsamea Amari. Kwa nini umemsamea Amari haraka hivyo? Akauliza Samra kwa sauti kubwa tena akiwa anamgombeza kabisa. Oh, taratibu jamani, alijibu Jenice ambaye alikuwa ameona cheche alizokuwa amezikoka tayari sasa zinaanza kufuka moshi. Amari alitoka bafuni akiwa na taulo lake baada ya kusikia kelele na maongezi yasiyokwisha. Kuna nini tena hapa? Akauliza Amari na kwenda kumshika Swaleni mkono kisha akamweka nyuma yake huku yeye akiwa yuko mbele ya Jenice na Samra. Hamna kitu, alijibu Swaleni huku akiwa amenyong'onyea kwa maneno ya Samra tu. Jenice, unataka nini labda? Unataka mpaka nikiwa nafanya mapenzi na Swaleni utusimamie ili ulizike, yani kwamba sikutaki tena, si ndio? Swaleni alifuata pochi ya Amari kisha akamechomoa pesa zote zilizokuwepo ndani bila hata kuzihesabu na kumpelekea Samra huku akimsogelea kwa ukaribu. Samani Samra, nilikuwa nimepitiwa tu shoga yangu, sitarudia tena, chukua hizi hapa. Samra alipokea zile pesa huku akiwa anamkumbatia Swaleni. I'm sorry, nimepitiza kidogo Swaleni. Swaleni alimkumbatia na kuamini ameisha. Haya, mchawi karaba, twende. Nimeshaona pahala alipo Swaleni, moyo wangu una amani sasa. Jenice alijinyoshea kidole yeye mwenyewe. Ndiyo, twende. Amari baye. Baye, aliaga Amari na wakawa wameondoka zao. Samra alifika nje na kukunja sura yake kwa hasira sana. Yaani vipesa kidogo utafisha kulainisha? Haya kuhusu bimchawi kabara wewe. Endelea na mambo yako. Samra alishuka zake chini kwenda kwenye chumba chake. Swali ni, unanichukulia mimi kama maskini sana, si ndio? Huyo Amari ndo ambaye unamuona kama ni bora kuliko mimi. Sawa, ngoja tuone Amari asipokuwepo nani ambaye atakuwa ni bora kwako. Alitaka kuzitupa zile pesa ila alikumbuka kwamba hana hata 50. Swalen aliita Amari na kwenda kuketi pembeni yake akiwa na mbusu. Samra, ni makosa yangu. Nilimwacha katika chumba ambacho sikuwa nimekilipia, hata chakula sikuwa nimemnunulia. Hayo sio makosa yako. Ni wajibu ambao uliamua kujivika juu yake. Ana shida gani mpaka ujivike majukumu yake? Majukumu yake vipi? Kwa nini vibaya kumsaidia mtu? Umeambiwa kwamba uwasaidie wenye uhitaji. Haya, Samra ana shida gani kubwa kiasi kwamba eti hawezi kujisaidia? Na si ni kwamba anaishi katika nyumba ya kampuni? Ndio. Anapokea shilingi ngapi? 500,000. Na bado hana hata 100,000 tu ya kuweza kulipia chumba kwa usiku mmoja. Amari, unajaribu kusema kwamba mimi labda sikuelewi kwamba hutaki mimi nimsaidie rafiki yangu? No, sijasema hivyo, ila kama utanielewa hivi itakusaidia kwa mbeleni. Unapomsaidia mtu ambaye hana uhitaji, siku ukiacha kufanya hivyo ataona kwamba umeacha kufanya majukumu yako wewe kwake. Ila utakapomsaidia mtu ambaye ana uhitaji, siku ukiacha kumsaidia atakuelewa kwa kuhisi kwamba hata wewe pia utakuwa huna kama yeye, tena atakuombea kwa Mungu kwamba akufanikiwe zaidi. Samra, ni kichwa chako ni maji sana wewe. Bado nataka kubishana naye. Samra ni shogako. Saidianeni mpaka nguo za ndani ikiwezekana, na wanaume msaidiane pia. Aka hiyo mistaki. Sasa kama kila mtu anaweza kujisaidia kwa upande wa mwanaume wake, kwa nini kwingine asijitegemee? Hapa umesomba hela zangu zote umempa. Sijui vile umeona 5,000 unaweza kuona kwamba ni laki hiyo. Kwa nini shilingi ngapi? 400,000. Yaani umempa mshahara wake mzima na hajafanya kazi yoyote ile.
Hata kumsuta Janice ni kazi. Sawa, nijibu tu wewe tena. Msikilizaji, katika sehemu hii ya 4 sina la ziada ndani ya simulizi ya Yalaaniwe Mapenzi. Tumepata kuona ni jinsi gani ambavyo bibi wa kuitwa Samra anajiandaa kufanya kitu kwa ajili ya huyu bibi wa kuitwa Swaren. Lakini tukiacha upande huo, kuna kijana Oscar kule ameamua kufanya anachoweza kufanya kuhakikisha kwamba Swaren anakuwa ni wake. Kumbuka tunapata historia kwa ufupi ufupi kwamba kuna mtu anaitwa Lilian aliwahi kumchukua akamuua mume wake pamoja na mtoto wake ili aweze kumiliki Lilian. Mwisho wa siku ikaonekana mambo yaendi, mama wa kuitwa Auntie Sue akamwambia muache aende kuwa huru. Alipomwachia kwenda kuwa huru, bibi Lilian akaamua kujiua baada ya kuwa ameikosa familia yake na mtu alikuwa anawapenda. Lakini huyu mwanaume anaonekana hajakoma. Huku akiwa anamtumia binti Angel namna alivyokuwa tunaona alivyokuwa anamtumia, ni kwamba wazazi wake walifariki katika ajali, bila shaka hata wazazi waliwaua huyu mshenzi huyu. Tutapata kujua historia yake kamili katika sehemu zinazofuata na atafanya nini kutaka kumpata huyu bibi wa kuitwa Swaren. Alijifanya kwamba ni boya boya tu kule katika hoteli, kumbe ni mtu mwenye mapesa yake kibao tu. Sasa amepanga kwamba anatandaza maua nyumba nzima ili mradi tu kwamba Auntie Sue kasema kwamba atakapokuja kikuta maua atafurahia. Lakini pia katika karatasi zilikuwa zimeanguka kwamba kuna project imeombwa, bila shaka watu watakuja kufanya kazi na kampuni ambayo anamiliki bwana mdogo huyo kuitwa Oscar, ambaye amepania kwa namna yote kumpata Swaren. Nini kitakachotokea msikilizaji? Twende katika sehemu ya 5 kujua nini kitatokea. Sawa? Lakini Janice anapambana kurudisha penzi lake kutoka kwa mtaalam wa kuitwa Janice, mke wake wa zamani. Na Janice amepambania kweli kweli kwamba lazima ahakikishe kwamba Amari hawezi kuendelea kuwa na binti Swaren. Tukutane katika sehemu inayofuata kujua varangati linaendaje. Mr. J vipi akija kupata taarifa ya kwamba huyu wa kuitwa Janice ndo mke wa Amari, itakuwaje? Tukutane sehemu ya 5. Ndani ya Mix Up inapatikana sasa hivi au WhatsApp kupitia 0677 062012. Tukutane msikilizaji katika sehemu hiyo kuendelea na simulizi yetu. Bye bye.